Hii masala iliwasumbua masahaba. Hii masala, umeona hii unavyoiona hii. Mume baba mama, au mke baba mama, wanandoa pamoja na wazazi wawili. Kwa sababu kwa nini iliwasumbua masahaba? Ni kuonesha tufanye kwamba sisi tumesoma. Mume kuna watoto, hakuna watoto? Hakuna watoto. Atachukua ngapi? Nusu ya mali. Weka nusu ya mali. Baba mtu wa kukomba, ni mtu wa mwisho. Mama naye ana mafungu mawili, ima achukue theluthi au achukue moja chini ya sita. Atachukua theluthi kama hakuna watoto na hakuna ndugu wengi. Hapa hakuna watoto wala hakuna ndugu wengi, atachukua ngapi? Theluthi, moja chini ya tatu. Baba ni mzee wa kukomba, anachukua kilicho baki. Sharti moja kwanza, tulisema ukifungamana katika daraja, ima baba na mama au kaka na dada au mtoto wa kiume na mtoto wa kike, mtoto wa kiume anachukua fungu kubwa kuliko mtoto wa kike. Hiyo kwanza tulijue, hatufanyi. 2 na 3 hazingiliani hizi, unazipiga zitakuwa ngapi? 6. Nusu ya 6 au 6 gawanya kwa 2, 3. 6 gawanya kwa 3, 2. Imebaki ngapi? 1. Angalia baba kachukua fungu gani? Fungu ngapi? 1. Mama kachukua ngapi? Nani kachukua nyingi? Na hii si sawa. Hii masala kwenye mirathi inaitwa masala al-Umariyatain. Alifanyia hii masahihisho Umar bin Khattab. Masahihisho aliyofanya ni haya. Alikuja kafanya kama kawaida, mume kampa moja chini ya 2. Shida zimetokea baina baba na mama. Hapa ndo kidogo kachakachua. Hatusemi kachakachua kwa ubaya, lakini kaiweka sawa. Baba akampa kilicho baki, kisha mama hajampa theluthi, kampa theluthi ya kilicho baki, kampa moja chini ya tatu ya kilicho baki. Tofauti ya hii na hii, hii anachukua fungu lote, theluthi ya fungu lote, lakini hapa anachukua theluthi ya baba kilichobaki. Kama kawaida, 6, weka hapa 6. Sawa? Nusu ya 6, 3. Kilichobaki ni ngapi? Theluthi ya kilichobaki ambayo ni theluthi ya 3 ni ngapi? 1. Kilichobaki kwenye 3, angalia, kageuza meza. Baba akachukua ngapi? 2. Mama akachukua. Hii ndio iko sawa. Hii inaitwa masala Umaria, Umariyatain, na ina masharti yake, tutakuja kusoma biidhnillah. Naam. Naam, naam Sheikh.
Kakaangu baba mkubwa na mdogo amefariki, kaacha mke, lakini yule yule mke vile vile ndugu yetu tumeoana baba mkubwa na mdogo.
Naam. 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 Naam.
Alivyofariki kaacha nyumba, ile nyumba akalisi mkewe ambaye ni ndugu yetu vile vile mtoto wa baba mdogo.
Naam.
Baadaye yule nani ndugu yetu naye amefariki, ikabaki ile nyumba. Hadi sasa hivi hiyo nyumba ipo, lakini bado tayari ipo kwenye moto. Umeelewa?
Unaonaje twende hatua kwa hatua ili tuandike?
Kakaangu baba mkubwa na mdogo,
Haya, naanza. Kaka
baba mkubwa na mdogo,
yako upande wa baba mkubwa na
yaani tumezaliwa baba mkubwa na mdogo.
yani baba yako mdogo manake sio?
Yaani kakaangu mimi tumezaliwa yeye baba yake mkubwa, mimi baba yangu mdogo.
Nyinyi ni binamu. Haya, sasa hapa binamu, madamu wewe ni mwanaume na yeye ni mwanaume, mnarithiana. Kwa tunasema hatua ya kwanza.
Amefariki yule kakaangu,
Haya, hapa tunaandika mtoto wa ami yako ambaye yeye amefanya nini? Amefariki.
amefariki.
Yeye huyu ndo kafariki, marehemu, Mungu amrehemu.
Kaacha mke. Mke aliomuacha vile vile ni dada yetu wa baba mkubwa na mdogo.
Sawa. Kwa hiyo wewe hapa, wewe ni huyu sasa, sio marehemu, wewe ni huyu. Marehemu yuko juu hapa, tumwandike. Wewe ni huyu. Alafu huyu huyu marehemu kaacha mke
Mke dada yake vile vile baba mkubwa na mdogo,
ambaye ni Dada yake upande gani?
Mkewe. Baba mkubwa na mdogo vile vile tumeona baba mkubwa na mdogo.
Sawa, harithi.
Kaacha nyumba.
Huyu mke harithi kwa upande wa nini? Baba mkubwa na mdogo, lakini atarithi kwa upande wa mke. Kwa tumwandike mke.
Ile nyumba kailisi yeye.
Kairithi mke.
Kailisi mke. Baadaye yule dada naye ana watoto.
Hana watoto. Hana baba.
Ana baba.
Yaani wakati anafariki waliokuwa hai ni mke na wewe tu.
Baadaye yule dada naye kafariki.
Subiri kwanza, tuanze huyu kwanza. Tuanze fungu hili kwanza Sheikh. Hapo hapo. Huyu amefariki ndugu yako, hajaacha isipokuwa wewe na mke wake.
Ndio. Kaacha nyumba na mkewe tu.
Na wewe. Wewe umo pia Sheikh.
Na ndugu tuko wengi, sio mimi, tuko wengi.
Wewe upo. Mko wengi, mko wangapi?
Wengi karibuni 20 tunafika. Baba mkubwa na mdogo.
Wote ni kwa baba mkubwa, sio?
Baba mkubwa na mdogo, mtoto wa shangazi na mjomba.
Ashangaza mjomba, weka pembeni, au usiki.
Sasa tatizo lililokuwepo, yule dada yule ana mjomba wake ambaye ni nani, mama yake mzazi, kaka yake.
Oh.
Anataka kulisi ile mali ya yule nani mjomba wake, kwa sababu ile nyumba yule kaka alipofariki ile nyumba kalisi yule dada, ndio akaweka kile.
Alafu huyu akaja akafariki, si ndio?
Dada naye akafariki.
Haya, sasa tuanze hapo. Hii ndio tulisema mhadhara wa kwanza, darasa ya kwanza, mnakumbuka? Inaweza ikaja basi zima ofisini kwa kadhi. Unaweza kumsikiza mmoja mmoja. Kasema kamtaja mjomba hapo. Mjomba anaikwa pembeni. Kwa hiyo hapo ana urithi ni yeye. Tunaanza marehemu wa kwanza. Huyu mke mwache. Tunaanza marehemu wa kwanza. Wewe na mke wa marehemu na ndugu zako ambaye mmeshare ami ambaye ni baba.
Ndio.
Kama unavyosema hivyo.
Ndio.
Wa kike hawatoingia, ni wa kiume tu.
Ndio.
Nyinyi mtarithi. Huyu mke huyu anachukua 1/4 ya thamani ya nyumba.
Ndio.
Kisha kilichobaki chote ni cha kwenu.
Sawa.
Hiyo la kwanza.
Ndio.
Tushamaliza ufungu hili.
Ndio.
Tuje fungu la pili. Mke amefariki sasa. Haya, mke kafariki.
Ndio kaja sasa mjomba wake sasa. Anadai ile nyumba, anasema hii nyumba itakuwa mali yangu mimi.
Mjomba kwanza hapo inaitwa giza juu ya giza. Hawa wamedhulumiwa, alafu anakuja tena mwingine anakuja kudhulumu. Mjomba hapa hata hahusiki. Hata harufu yake haitaki kuwepo. Kwanza anaangaliwa huyu mke amefariki ameacha nani? Amekuacha wewe, sio?
Kasha dada, makaka,
Lakini baba na mama.
baba mkubwa na mdogo.
Ah, si mdogo. Baba na mama.
Baba mmoja mama mmoja. Hajaacha, ana.
Hajaolewa?
Hajaolewa, ndo kamuoa ndugu yetu sisi. Yaani sisi tumeoana ndugu.
Hajaolewa tena.
Baada hajaolewa.
Sasa hii masala inaitwa masala ya dhawil arham. Hakuna upande wa baba wenye kumrithi huyu mwanamke. Watatumika hawa kama ni mjomba atakaa upande wa mama. Lakini kwanza ile mali kwanza. Hawa kwanza wapewe cha kwao, kisha hawa watarudi kwa vazi jingine la kuja kurithi kwa mali ya mke ambayo ni robo ya nyumba. Hayo yote matatizo hayo Sheikh. Ndio maana watu inahitajika kuwepo ofisi za kadhi. Zipo nafahamu, lakini udhibiti. Sababu matatizo yake watu wanadhulumiana. Huyu Sheikh amekaa hapa lakini amedhulumiwa. Ni kweli kabisa, wala si jambo la kucheka.
Sasa shehe, kilichotokea yule mjomba tukafanikiwa kumpiga chini.
Naam.
Tukampiga chini kakubali. Sasa hivi kilichokuwepo, yule nani dada yule ana ndugu zake wa baba mmoja mama mmoja, na huyu marehemu ana ndugu zake wa baba mmoja mama mmoja.
Udada katokea wapi tena?
Wote familia hapo tupo.
Ambaye dada yake marehemu.
Dada zake wa
Baba na mama.
baba mmoja mama mmoja wanataka ile nyumba. Na yule ambaye kaka yetu ndugu zake baba mmoja mama mmoja wanasema hapana, hii nyumba itakuwa ya kwetu sisi. Nani apate hiyo nyumba hapo?
Hapa kama nilivyokuambia mwanzoni, kwanza fungu la marehemu wa mwanzo hata inagawanywa, ndio hii hapa.
Yeah.
1/4 ya thamani ya nyumba. Tuseme nyumba ni milioni 40, tuseme.
Yeah.
Mke marehemu yule sasa ana milioni yake ngapi?
Ndio.
10.
10.
30 iliyobaki ni ya kwenu nyinyi, mnagawana. Shehe unione baadaye bwana.
Ndio.
30 ni ya kwenu baadaye.
Sisi.
Ikishaisha sasa, ikisha kila mmoja atachukua 30, huyu kaondoka na 10, sio?
Ndio. Ndio.
Mnakaa tena sasa kwa ajili ya marehemu wa mwanamke.
Huyu.
Anaangaliwa mjomba hapo kaa pembeni, umesema na ndugu wa dada na kaka, hao ndio utarithi. Si umenielewa Sheikh?
Ambayo alizaliwa na yule dada baba moja mama moja.
Baba mmoja mama mmoja, naam. Ndio watarithi kwenye milioni 10 ya mke na mali nyingine ambayo wao wamegawana. Hii ni hatua kwa hatua. Kwanza unasafisha kwanza. Kwanza tunagawanya huyu wa huku, huyu wa huku. Kisha tushagawanya, tunaangalia huyu wa huku huyu ana sababu gani ya kuchukua kwa huyu. Sio kesho nakufuata mtu akwambia huyu alikuwa shemeji yangu, nataka mirathi yangu. Wewe na ushemeji wapi na wapi? Ndio maana tukataja zile tatu sababu.
Sasa shehe, sisi mara ya kwanza ile mali hatujagawana, alivyokufa yule kaka yetu, ile mali hatujagawana, tumwachia dada yetu.
Naam. Kwa nyinyi wote mmeridhika.
Ehe, tumwachia dada yetu.
Mmeridhika. Sasa mawaidha nyingine Sheikh ndio.
Sasa baada ya kufa dada yetu sasa ndo sasa ugomvi upo hapo. Sisi upande wa huyu kaka tunataka ile nyumba hiyo ya kwetu sisi. Wale ambao waliozaliwa na yule dada pamoja mama moja wanataka ile nyumba hiyo ya kwa wao.
Sasa Sheikh,
Wasema kwa sababu wao dada yao ndo wa mwisho kufa.
subiri nikuelekeze sasa. Kama nyinyi hamjakubaliana ingekuwa hivi. Kama mmekubaliana mumwachie mali yote, hii ni mali ya mke tena. Lakini sasa nyinyi kurudi tena kudai ile mali hampo, labda mdai mirathi yenu kwa mke. Sio, umeelewa Shekhe?
Yeah.
Lakini sasa hii yote kana kwamba haikutokea, tunamwandika marehemu ni mwanamke. Sasa wewe una ukaribu gani na huyu mwanamke? Ndio tunaanza na mchakato upya. Mjomba hapo hatoingia, atakayerithi ni yule ndugu yake wa dada yake yule umemtaja, huyu ndio atamrithi peke yake, wengine hawawezi kumrithi.
Kwa hiyo ina maana shehe, ile nyumba sasa hivi ni halali kuwaachia wale dada zetu na kaka zetu ambao waliozaliwa na yule dada pamoja mama moja. Sio sisi ambaye tulizaliwa na huyu kaka.
Ni ya kwao. Nyinyi kwa sababu fungu lenu la mwanzo mlishalikataa. Mwenyezi Mungu akulipeni kila khair.
Ndio.
Inawezekana mjane yule alikuwa ana haja na nini. Shukran.
Sawa, sawa, nimekuelewa.
Inshallah naona muda umekwenda.
Asante shehe.
Shukran. Swali la mwisho basi. Naam.
Naam.
Tufanye maswali mawili ya mwisho.
Ili hapa sawa.
Naona kuna mtu nyuma amekuwa.
Ashe, kuna mzee amefariki, ameacha mke pamoja na watoto.
Naam. Mke na
Baadhi ya watoto pia wakafariki. Kwa hiyo wakabaki watoto kadhaa, labda ni watano pamoja na yule mke.
Afwan nikukatisha. Amefariki ameacha mke na watoto.
Watoto.
Hawa watoto walikuwa hai wote kipindi baba yao anafariki, sio?
Ndio.
Wa kiume wa kike?
Baadhi wa kiume na wa kike.
Baadhi wa kike.
Baadhi ya watoto wakafariki. Watoto wa kike wawili wakafariki, mali kugawanywa.
Sawa. Na mali haikugawanywa.
Na baadhi ya mtoto mmoja wa kiume akafariki. Walikuwa wako 8, wamebaki watano.
Na mtoto, hebu tuandike. Naona maswali yameshakuwa mengi. Subhanallah. Tuandike. Amefariki ameacha mke.
Mke na watoto 8.
Wa kiume wangapi?
Wa kiume watatu,
Wa kiume.
wa kike watano.
Wa kike watano.
Wa kike watano. Wakafariki watoto wa kike wawili na mtoto na wa kiume mmoja.
Wa kike wawili wamefariki. Tuanze kwanza na hii. Mke wa kiume, wa kike.
Yes.
Madama mwanamke kuna watoto wa marehemu, watachukua moja chini ya nane ya mali. Kilichobaki sasa wanagawana hawa wote wa kiume. Lakini watoto wa kiume watachukua mara mbili ya watoto wa kike. Hapa sio kwa watatu, vichwa vyao vitakuwa sita na wa kike watano.
Sasa shida iliyokuwepo ni kwamba mali haikugawanywa, haikugawanywa.
Mali?
Wakaamua tu waishi kifamilia kama ilivyokuwa enzi za mzee wao.
Sawa.
Lakini sasa hivi kuna sekeseke, kuna baadhi wanataka wauze, wengine hawataki iuzwe. Ni nyumba imeachwa tu.
Mke amefariki sio? Akaja akafariki, yupo.
Mke yupo,
Watoto wa kiume ndio kuja kufariki baadaye.
baadhi ni mmoja.
Sasa hapa inaangaliwa huyu mama au wali amri wa hawa watoto, mali inatakiwa igawanywe, si igawanywe kama gawanywa kila mtu apewe la kwake.
Ndio.
Igawanywe, julikane huyu fungu lake ngapi, huyu fungu lake ngapi. Na wali amri ambayo kama ni baba zao wadogo hawa watoto hawa wataisimamia ile mali. Wakishakuwa hawa wakawa wana akili, wamefikia rushd, watapewa mali yao. Sawa. Lakini kama walivyosema hapa, hawa wakaja wakafariki. Hawa manake madamu wamefariki, itagawanywa tena kwa munasaba wa hawa kufariki, ambayo itakuwa ni amefariki huyu, ameacha mama na dada.
Shemeleweka sijui.
Ndio, ndio.
Hivyo shida ambayo inatokea, mali zile zinahifadhiwa mpaka zinarundika, zinakuwa ni nyingi. Matatizo yanayotokea mwishoni haijulikani hii mali ya nani, hii mali ya nani, hii mali ya nani. Lakini asili inatakiwa kila hatua ifanywe, uende hata igawanywe kwenye karatasi iandikwe, kisha hawa kisha kuwa wapelekewe mali yao. Naam Sheikh. Naomba maswali yamekuwa mengi. Naam Sheikh, tumalize kwako alafu turudi kwa kina mama.
Naam Sheikh, nilikuwa nauliza swali la mwisho kwamba mahali na mali ya mke ilitokana na mahali.
Na mahari.
Mahari, he. Kuna kipengele kwenye hadithi au Qur'ani kama nakuwa nakosea, wanasema mahari ni mali ya mwanamke.
Naam.
Kwa hiyo ina maana wazazi hawahusiki na ile mahari.
Naam.
Sasa yule mume ametoa ile mahari lakini hakuimalizia katika ile mali ya yule mke ambaye anapaswa kurithiwa, na mke amefariki, na mume sharti anatakiwa amalizie kile kisehemu cha mali.
Naam. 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 Naam.
Hapo kwenye mgawanyo wa baba atahusika na mume itakuwa vipi?
Naam, hapa inaitwa aya aliyotaja Sura An-Nisa, wa atu an-nisaa saduqatihinna nihla, muwape kina mama saduqatihinna, ay mahari yao, ni mali yao, ni mali ya kina mama. Hapa baba akachelewa kuimaliza ile mahari ili mambo yasivurugane. Tunamwambia kwanza malizia mahari, alafu kasimame pale kwenye fungu la warithi ili mambo yasijichanganye. Na hisi inshallah nimejibu swali lako. Tumeelewana?
Na kwa upande wa baba ambaye anatakiwa arithi wakati
Ndio huyo baba mzazi au baba mzazi sasa atasubiri, yani kitu cha hatua ya kwanza tunaifanya, tudhibiti mali ya marehemu. Na humu humo kwenye kudhibiti mali ya marehemu tudhibiti pia madeni yake. Nyinyi kwanza mnasubiri, tumesema ni hatua ya mwisho, mirathi ni hatua ya mwisho. Madeni yatoke, mali kwanza ikusanywe yote. Tukasema deni ambayo imeambatana na bondi, maanake kuna mali ya marehemu iko wapi? Kwa kule. Lazima zote zirudishwe, idhibitiwe, kisha wadhibitiwe deni zitolewe, wasia zitolewe. Mwishoni ndo mnaangaliwa nyinyi sasa warithi. Ehe, wewe una udugu gani na marehemu? Baba, haya chukua fungu lako. Mama, chukua fungu lako. Mume, chukua fungu lako. Hii ni hatua ya mwisho. Naam.
lakini baba ile katika sura inasema haimuhusu,
Haimuhusu nini?
ila anasema wapeni mahari zenu wala msiwadhulumu.
Aliyekula mahari nani kwanza tumjue? Baba au mume?
Mke, mali ya mke.
Ndio, lakini nasema mahari ile. Mahari si mume hakulipa mahari yote. Madama hakulipa anatakiwa alipe. Akishalipa watagawana, kwa sababu nishafahamu kitu kuchanganya. Mahari unasema ni akina mama, mbona unakuja kurithi? Mbona unakuja kurithi wanaume, sio? Akishafariki huyu hana kitu tena. Yeye umiliki wake ni sanda tu. Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. Mali yake yote mahari, hata sasa nikuongezee, hata mali ya haramu hawa watarithi. Kwa sababu warithi hawaingii katika uharamu wako, utabeba mwenyewe. Ile mali ya haramu ile ambayo wewe umechuma, hawa watarithi. Kwa sababu gani? Hawahusiki, dhambi unabeba wewe, na kule chini mkongoto unazidi kula. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Ndio matatizo yako sasa. Uliambiwa acha haramu usikii. Taib. Anasema mke amefariki, ila kabla hajafariki alitoa wasia mali yake yote iwe ni ya mumewe na watoto wake. Je, hii inakuwaje? Imekuja tumetaja sharti mbili za wasia, isizidi theluthi ya mali wala wasia isiwe kwa mwenye kurithi. Haiwezekani ukawa unapiga miguu yote miwili bwana, huku nakula na huku nakula. Kwenye usia uchukue na huku uchukue. Mtume anasema la wasiyata liwarith, lakini kwa sharti wote wamekubaliana kwamba wasia ya mzee wetu tuipitishe, huyu anarithi na sisi, lakini tumpe kwa sababu hali yake ni dhaifu, imepita, lakini kwa sharti muwafaka wa wenye kurithi wote. Naam. Swali la pili, naona maswali matatu. Mke amefariki ameacha mtoto mmoja wa kiume wa nje ya ndoa, Allahu musta'an, na watoto wengine, mmoja wa kiume na wawili wa kike. Ameacha mume na dada zake watano, ila kabla hajafa mali yake aliacha kwa mtoto wake wa kiume wa nje ya ndoa, na pia marehemu huyu pia ameacha mtoto wa kaka zake wa kiume wa kike, na pia naona maelezo mengi. Alimuhimu, mtoto wa nje ya ndoa hatomrithi baba yake, Lakini atamrithi, na kusudi baba yake wa damu, atamrithi mama yake. Sawa? Kwa hiyo hapa anasema mke amefariki ameacha mtoto mmoja wa kiume wa nje ya ndoa. Mtoto wa kiume wa nje ya ndoa atamrithi mamake. Hakuna mtu anayesingiziwa mama. Hakuna mtu anayesingiziwa mama. Lakini baba yake hatomrithi. Na hii itaangaliwa watoto wako wangapi, itawekwa pembeni, ndugu wako wangapi, wataangaliwa wale watu 15 na watu 10 ambao tumewataja hapa warithi. Kisha itapangwa, kila mmoja atapewa stahiki zake. Swali la pili, mume amefariki na ameacha wake wanne, mashaallah, mama wadogo na mama wakubwa pamoja na ammi zake. Kwanza mama wadogo na mama wakubwa tumesema hawarithi. Shangazi zako hawakurithi. Kwa hiyo hawa watoe kwenye fungu. Pamoja na ammi zake upande wa baba na mume. Pia aliacha kaka zake na dada zake. Pia mume alitoa wasia kiasi cha mali kiende kwa mtoto wake wa mwisho wa kike. Jambo la kwanza, mume amefariki, ameacha wake wanne. Hawa wake wanne wataangaliwa. Mume marehemu aliacha watoto. Kama aliacha watoto wake wanne wote watagawana 1/8 ya mali. Sawa? Hiyo hatua ya kwanza. Hatua ya pili, baba zake wadogo hawawezi wakarithi madama mtoto wa kiume yupo na madama baba yupo. Sawa? Hata dada hawatorithi madama watoto wapo ambao ni wa kiume. Taib. Anasema na ameacha kiasi cha mali, wasia kiende kwa mtoto wake wa mwisho wa kike, ila hii halikuzingatiwa, yani wasia wake. Tunasema kama tulivyosema mwanzoni, mtoto wa kike anarithi. Madama mtoto wa kike anarithi, hana wasia, ila wakiipitisha warithi wote. Tuishie hapo, inshallah tutakutana tena wiki ijayo Jumatano. Sheikh, tunafunga basi haya ya mwisho, ila hii ya mwisho ya mwisho. Wa alaikum salam.
Katika suala la wosia hapo, na kwenye Qur'ani zipo, asema Mtume Mwenyezi Mungu anasema kutiba alaikum idha hadhara ahadukum almaut in taraka khairan alwasiyata lilwalidaini haqqan lilmuttaqin.
Naam.
Sasa
Wal aqrabina bil ma'rufi haqqan 'ala al muttaqin.
haqqan. Sasa swali langu lipo hapa, katika huu wosia, katika jamii yetu tunayoishi, asilimia kubwa utakuta mzee kabla hajafariki au ndugu yoyote ambaye anatoa wosia katika urithi. Je, katika Uislamu inaruhusiwa kutoa wosia katika mali za urithi? Yaani manake mimi nikifa niseme huyu bwana arithi hichi, huyu bwana arithi hichi, hali ya kuwa mimi bado niko hai. Sasa baadhi ya mashekhe wanasema kwamba hakuna, nilisikia hakuna wosia wa urithi ambao alikuwa mtu yuko hai. Kinachofuata pale ni sheria. Wewe ukifa maana huna chako, kinaangaliwa sheria ipoje.
Naam.
Na je, tukizungumzia kwenye huo wosia, kama hauruhusiwi au kama unaruhusiwa, ni wosia upi ambao unaruhusiwa katika kurithi?
Naam. Ametaja jambo ambayo tumetaja sana na tulitaja jana tena sana. Wasia upo. Sasa unataka wasia gani Sheikh? Mtu aandike akiwa kaburini? Wasia mtu anaandika, anasema nikifa mfanye 1, 2, 3. Utoaji wa mali umegawanyika katika sehemu tatu. Kuna kitu kinaitwa kwenye fiqh, mlango wa fiqh, muamalat. Kuna kitu kinaitwa atiya, kuna kitu kinaitwa hiba, kuna kitu kinaitwa wasia. Mtu akiwa katika hali anasema hii iwe baada ya mimi kufariki kwenye mali ya mirathi, msisahau wasia wangu, mnijengee msikiti. Hii wasia. Na katika wasia tumesema ni sharti mbili. Isiwe wasia kwa mwenye kurithi, Mtume anasema la wasiyata liwarith. Na sharti ya pili, wasia isizidi theluthi ya mali. Na fungu zuri bora sunna kwenye wasia ni 1/5 ya mali. Sheikh, nahisi iko sawa. Naam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.